Kwa majina naitwa Enna Lutengano, natokea shirika la Umoja wa Mataifa la Wahamiaji, afisa miradi katika kitengo cha kuzuia na kupambana na usafirishaji haramu wa binadamu na ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto. Kimsingi leo tukiadhimisha maadhimisho haya, tukiungana Tanzania inapoungana na nchi nyingine duniani katika kuadhimisha siku ya kupinga usafirishaji haramu wa binadamu. IOM kwa mara nyingine tena imeendelea kushirikiana na serikali katika intervention mbalimbali ama shughuli mbalimbali. Tunazo shughuli kupitia mradi wa Kigoma Joint Program ambao unafadhiliwa na watu wa Norway, lakini tunazo shughuli pia kupitia Zanzibar Joint Program ambayo inafadhiliwa na SIDA. Katika miradi yote hii miwili tuna component kama tatu. Ya kwanza ni capacity building, mafunzo kwa ajili ya idara mbalimbali za serikali, lakini pia kwa wadau ambao kwa namna moja ama nyingine wanafanya kazi kwa karibu na serikali, aidha kwa lengo la kuzuia ama kwa ajili ya kusaidia wahanga wa usafirishaji haramu wa binadamu. Na hapa naweza kutoa mfano mmoja, tunayo safe house, yani nyumba salama kule Kasulu ambayo imeanza kimsingi shughuli zake toka 2017 Julai mpaka sasa inaendelea kupitia mradi wa Kigoma Joint Program. Na kupitia nyumba hii salama tumeweza kwa kushirikiana na serikali, kwa sababu Social Welfare ni sehemu mojawapo, lakini Anti-Trafficking Secretariat ambao ndo wana mandate katika shughuli hizi ni wadau mojawapo ambao tunashirikiana nao kwa karibu. Na katika nyumba ile salama tumeweza kuwasaidia wahanga kwa mwaka wapatao kama 42 toka Julai 2018 17 mpaka Disemba 2018. Lakini pia tuna eneo lingine la kuelimisha jamii kwa lengo la kuzuia. Kwa hiyo tunafanya community dialogue, kampeni mbalimbali katika level ya jamii, tukiwahusisha viongozi wa dini, tukiwahusisha viongozi wa serikali, lakini na jamii husika. Lakini pia tunalo eneo lingine ambalo tayari nimelizungumzia la namna ya kutoa huduma kwa wahanga. Na hii tunashirikiana na shirika lisilo la kiserikali linaloitwa Wote Sawa ambayo iko Kasulu. Kwa upande wa Zanzibar, shughuli ndo zimeanza na tulianza mwaka jana mwishoni, na kwa sasa tumeanza na kama study ya kuassess hali halisi ikoje kwa kupata tu taarifa za awali. Kwa hiyo hii study iko mbioni kumalizika na itatupa sio sisi tu IOM, lakini pia naamini na wadau wengine hali halisi ikoje, lakini ni shughuli gani zinatakiwa kufanyika. Lakini pia katika mradi huu tunapanga pia ama tunaadhimia kuwa na nyumba salama upande wa Zanzibar.
Na labda kwa jamii watu wana uelewa mkubwa kuhusiana na hili tatizo, au unaona kwamba bado Tanzania labda unaweza ukaisema iko wapi tukilinganisha na nchi zingine za dunia na za kimataifa?
Katika hili nashukuru ndugu mtangazaji, katika hili kwa kweli tunahitaji juhudi ya ziada. Tanzania ni kubwa, tumefanya kwa sehemu, lakini bado kuna sehemu hazijafikiwa bado. Kwa maana hiyo kama hazijafikiwa, maana yake elimu bado inahitajika kwenda. Kwa hiyo jana tulikuwa na kongamano la kitaifa ambalo liliwaleta wadau mbalimbali katika level ya serikali, lakini pia mashirika yasiyokuwa ya kiserikali ambayo kwa namna moja ama nyingine yanafanya shughuli hizi. Na moja ya vitu ambavyo tulijadili ni elimu kwa jamii. Na je, ni njia gani sasa tuweze kutumia, kwa sababu leo IOM wataenda watafundisha watu, lakini kesho ukienda wale waliofundishwa hawapo. Kwa hiyo ina maana jamii nyingine inayokuja pale haina uelewa. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo tumeazimia kwa ajili ya kwenda muda mrefu ni pamoja na kuona namna gani tutaweza kuzihusisha idara zingine, kwa mfano idara ya elimu, ili waweze kuweka somo la masuala haya ya usafirishaji haramu ya binadamu, lakini idara za serikali hasa kwenye vyuo vya polisi, watu wa uhamiaji, ili hili jambo sasa liwe sehemu ya masomo ambayo wanajifunza kule, badala ya kutegemea zile activity ambazo IOM, pengine kesho IOM isiwepo ama mradi ukiisha, kama kutakuwa na wafanyakazi wengine ambao wanakuja kwa ajili ya kushughulikia ama katika zile idara ambazo zinahusika, tayari tutakosa watu wa kusaidia.